Ninajua utaratibu wa kuomba amri ya mandamus, sio kwamba nimeusahau au siujui. Sijaomba mandamus sio kwa sababu sijui. Mheshimiwa, nilisema wakati nazungumza kwamba kisheria mahakama hii ina retain control, effective control over the detainee or the prison. Nilisema mheshimiwa, you are a visiting justice. Nilisema nitakwambia kifungu ni kifungu cha 101 cha sheria ya magereza, kifungu kidogo cha 5. Every area commissioner, magistrate and justices of the peace shall be an ex officio visiting justices of all prisons within their respective areas of jurisdiction. Nachotaka, nimetoa taarifa to a visiting justice.
Yeah, so just subiri kwanza.
Do your duty.
Kwa hiyo unatoa taarifa na sio unaleta
Nimetoa taarifa.
Wakili, umeelewa? Hii ni taarifa.
Ningetaka maombi, ningeleta maombi.
Yeah.
Nimetoa taarifa to a visiting justice.
Yeah. Kwa hiyo umeelewa wakili wa serikali.
Mheshimiwa, mimi nilivyomuelewa tangu mwanzo ni hivyo, sababu kwamba alikuwa anataka kuwaondoa mawakili wake, lakini sasa maneno yakawa mengi na jinsi anavyoishi pale. Kwa hiyo nikasema kama yapo hayo anayoyasema, wapewe nafasi wenzetu waweze kuyasemea kuliko mahakama yako kuyamulia. Lakini kama ameiweka kwamba ni taarifa kwa mahakama ambayo itatembelea magereza, taarifa haijibiwi. Yaani sisi hata kama ilikuwa ni taarifa, hata mahakama yako ilikuwa haina haja ya kutuambia labda tuijibie, si ndio? Sababu halikuwa ombi wala haikuwa chochote. Kwa hiyo ni kama ni taarifa, mheshimiwa, tunategemea tu mahakama iseme imeipokea.
Endelea wakili, rejoin, you are rejoined.
Asante. Ni hayo tu mheshimiwa.
Ni hayo.
Ni hayo.
Si ndio?
25 ya kuwaunganisha Watanzania. Tupo nawe tena na tena.
Kwa hiyo niseme katika hizo submission zako, kwa sababu ni taarifa nimezichukua na zitafanyiwa kazi kiutawala, not judicially, administratively.
Nashukuru. Nashukuru. Nashukuru.
Sawa sawa, ni sahihi kabisa.
Sawa.
Mahakama hii imekuwa inafanya inspection, ukaguzi kwenye magereza yote, na personally as an in charge, mimi kama mfawidhi nimekuwa natembelea huko.
Nashukuru.
Kwa hiyo itafanyiwa kazi kiutawala. Sawa sawa, yeah, asante.
Nashukuru.
Yes, twende kwenye maombi yako uliokuwa unataka kuyaleta hayo. Ni yapi?
Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, shauri hili kama nilivyoeleza awali kwamba linakuja kwa ajili ya kutajwa. Mheshimiwa, shauri hili lipo kwenye hatua ya kusomwa kwa mujibu wa kifungu cha 245 kifungu kidogo cha 6 cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai
Section.
245 kifungu kidogo cha 6, baada ya upande wa upelelezi kutekeleza maelekezo aliyopewa chini ya kifungu cha 245 kifungu kidogo cha 5. Hivyo kwa kutoa nafasi hiyo, tunaiomba mahakama yako iweze kuahirisha shauri hili mpaka tarehe nyingine ya kutajwa, tuje tuiambie mahakama sasa kama shauri limeshafailiwa Mahakama Kuu au vinginevyo.
Umemaliza?
Mheshimiwa, ni hayo.
Lissu?
Mheshimiwa, nashukuru. Tuahirishe tena hivyo inavyoombwa. Mheshimiwa, kama nilielewa amri ya mahakama ya mwisho ya tarehe 2 ya mwezi huu, ilikuwa mahakama yako tukufu Mheshimiwa iletewe taarifa ya upelelezi ulikofikia. Tuliambiwa siku hiyo ya tarehe 2 kwamba upelelezi uko kwenye hatua za mwisho. Na leo tutakuja kuambiwa umekamilika au la. Sasa wakili wa serikali mkuu anaomba tuahirishe tena. Taarifa aliyoisema ni taarifa ya mdomo. Those are words from the bar. Hiyo sio taarifa ambayo iko envisaged kisheria. Mheshimiwa, Mkurugenzi wa mashtaka, kwanza nianze na taarifa inatakiwaje, alafu tarudi kwenye hiki kifungu alichokisema 245(5) cha sheria ya mwenendo wa mashtaka. Hiyo taarifa ambayo inazungumzwa kisheria, ambayo ilitakiwa iletwe hapa, ni taarifa ya upelelezi ambayo ipo kwenye kifungu cha 16 16 1 na 2 ya sheria ya mamlaka ya uendeshaji wa mashtaka, National Prosecution Service Act
Which provision?
16 generally, but specifically 16(1) and 16(2). 16(1), Mheshimiwa, inampa mamlaka mkurugenzi wa mashtaka ya jinai na mawakili wa serikali hawa wa ofisi yake mamlaka ya kusimamia upelelezi wa kesi za jinai. Mheshimiwa, sheria inasema the DPP shall be the head of operations in relation to coordination of investigations, of criminal investigations. Head of operations ndio mkuu wa operesheni kwenye masuala ya uendeshaji wa upelelezi, na mamlaka ya DPP ni mamlaka ya mawakili wake hao, kwa sababu sheria inasema kile ambacho DPP anaweza akakifanya kinaweza kufanywa vile vile na mawakili wa serikali walioko ofisini kwake, na wakikifanya mawakili wa serikali kitahesabika kimefanywa na DPP. And that is kwenye hiyo section 16 1 and 2. Sasa mheshimiwa, subsection 2 inasema DPP na by extension mawakili wa serikali wana mamlaka ya kumwamuru huyo anayepeleleza, kumwamuru awape taarifa ya hatua ya upelelezi walipofikia. In the exercise of powers, the director may require any authority mandated with investigative functions to investigate any criminal allegations that have come to the director's knowledge and furnish him with a report on the result of such investigations. And the director shall have power to order that investigation be conducted by an investigative organ named. Ana uwezo hata wa kuamua nani ndio afanye upelelezi, lakini ana mamlaka ya kuamuru, nileteeni taarifa ya upelelezi. Hiyo taarifa ya upelelezi ndio tulitazamia kuiona hapa, sio maneno matupu ya wakili wa serikali mkuu. Maneno matupu hayavunji mfupa.
Endelea.
Sasa mheshimiwa, 16(3) ndio iliyowapa hawa mawakili wa serikali mamlaka. The director may order that a state attorney coordinate an investigation of a crime, and every investigating officer shall comply with that order. Sasa mheshimiwa, kati ya DPP ambaye hujawahi kumuona hapa hata siku moja na hawa mawakili ambao wako hapa kila siku kesi ikija, nani ndio mwenye faili? Nani ndio mwenye mamlaka ya huo upelelezi wa kuamuru upelelezi nini, hiyo taarifa ya upelelezi ipatikane? It is my submission kwamba ni hawa. DPP hajawahi kuja hapa, hana case file. Wenye faili la mahakama ni hawa, wanaojua kitu gani kinaendelea ni hawa. Wanatakiwa watupe ripoti walioipata kutoka kwa wapelelezi, waiweke mahakamani. Sio maneno matupu, sio maneno matupu. Kama watasema hawana, kama watasema hiyo ripoti wao hawana, iko kwa DPP, na iomba mahakama yako mheshimiwa imwite DPP ailete hiyo taarifa hapa. Tusidanganyane, wasije wakasema tu ipo kwa DPP. Tunataka DPP aje ailete kama wao hawana. Mimi naamini wao wanayo, kwa sababu wao ndio wana file, wao ndio wana kesi hii siku zote, siku leo 68. Watoe taarifa, kama hawana DPP aje atuletee kitu chenye mashiko, sio maneno matupu. Mheshimiwa, kuhusiana na 245(5), the Director of Public Prosecutions or that other public officer after studying
Mheshimiwa samahani, labda
Ngoja.
nilikuwa nataka niweke sawa, nilizungumza 245(6) baada ya kukamilika kwa 245(5) last time nilizungumza tuliagiza further investigation.
oh,
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa submission yangu, kama labda
Yeah. Sahihi. Kwa hiyo kirejee kifungu cha 245 kifungu kidogo cha 6.
ni yes. Asante mheshimiwa, asante sana. 245(6 inasema hivi: where the Director of Public Prosecutions or that other public officer after studying the police case file and the statements of the intended witnesses decides that the evidence available or the case as such warrants putting the suspect on trial, or he shall draw up or cause to be drawn up an information in accordance with the law, and when signed by him, submit it together with 3 copies of each of the statements of witnesses sent to him under subsection 4, including any document containing the substance of the evidence of any witness who has not made a written statement. Hiki kifungu mheshimiwa
Endelea.
kimetajwa completely premature. Completely premature. Oda ya mahakama ilisema walete taarifa uchunguzi umefikia wapi. That was the order. Hiki kinasema, kinazungumzia upelelezi ulishakamilika, Mafaili yalishapelekwa kwa DPP, ameyasoma, ndio anaamua tuende mahakamani au tusiende.
Sasa subiri, subiri.
Ndio. Yes.
Katuga, unaweza ukajibia hiyo point kabla sijamruhusu kumalizia? Ndio ulikuwa unamaanisha hivyo kwa hicho kifungu?
Mheshimiwa, nilichokuwa namaanisha, jalada limeletwa kwa ajili ya kusomwa in complying with section 245 ndio maana ya hichi kifungu Mheshimiwa.
Kwa hiyo jalada sasa mnalo.
Na ndio hicho tulichokieleza, labda sijui alikuwa ameelewa.
Umemwelewa? Kwa hiyo jalada sasa wanalo. Kwa hiyo sasa iko hatua gani baada ya kuwa jalada mnalo?
Mheshimiwa, nimemaanisha. Mheshimiwa, naona mawakili wameondolewa lakini bado wanajisikia kusema.
Tulia, endelea, endelea. Endelea. Endelea.
Mheshimiwa, nilichomaanisha jalada baada ya kucomply na ile further investigation, kwa maana kifungu cha 245 sub 5 limeletwa sasa kwenye kusomwa kwa maandalizi ya kupeleka Mahakama Kuu, ndio maana ya kifungu hiki.
Okay. Yes.
Sasa sijajua sieleweki wapi.
Okay.
Ila naenda kwa ajili ya sheria inavyosema.
Lissu.
Situmii maneno wanayotaka anayotaka mshtakiwa.
Okay. Umemwelewa sasa?
Nimemwelewa, ndio maana nimesema mheshimiwa ametanguliza mkokoteni mbele sana ya farasi, mbele sana ya punda. Alitakiwa aelewe, acomply na amri ya mahakama. Moja, Mheshimiwa Hakimu, ulituambia tulete taarifa ile ambayo nimeisema, ulituambia tulete taarifa, upelelezi umefikia wapi? Mheshimiwa, upelelezi umekamilika, taarifa ni hii. Alafu pili ndio aseme hivi, kwa vile upelelezi umekamilika mheshimiwa, tumepeleka DPP amepelekewa witness statements na vitu kama hivyo, na sasa anasoma jalada ili aamue tuta prosecute au la. Kwa hiyo yes,
Ngoja. Ni sahihi aliyoyasema mshtakiwa, anayoyasema.
Ya kwamba Mheshimiwa ameyasema mengi, kwa nilikuwa najiandaa kuyajibu.
Ndio. Yeah. Yeah, actually yes, sawa.
Yaani mheshimiwa namuelewa ndio
Umemwelewa. Kimsingi mnaongea lugha moja, lakini hapa ni tafsiri ya maneno.
kabisa.
Mshtakiwa ambaye ameieleza mahakama ni wakili wa miaka 22.
Ni sahihi.
Amejaribu kueleza namna ambavyo submission ingepaswa kuwa kwa urahisi ili kueleza mahakama namna gani mmetekeleza amri yake.
Ndio.
Ndicho hicho nilichokuwa nataka. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka unijibu, aliyoyasema hayo ni sahihi ili ni ya rekodi au unafikiri amezidisha?
Mheshimiwa yeye aseme au sisi tumjibu.
Okay. Sawa. Anyway, it's okay.
ni sawa mheshimiwa, kama
Yeah, ni sahihi.
Mahakama.
Yeah, ni sahihi.
ni sawa. He will have his
Yeah. Endelea.
nani, his bite of the apple. Sasa mheshimiwa, nimesema kifungu cha 245 kina hatua tatu. Kuna hatua iliyoko 244, DPP anapelekewa witness statements.
Unajua mimi nataka to save time.
Ndio. Yes.
Nataka to save court time.
Yes.
Ulioyasema ni sahihi kabisa na ambayo aliyasema, isipokuwa yeye tu alisema kwa kifupi. Basi. Kwa hiyo nilikuwa nataka ili kupunguza kuongea sana, kwa sababu ulivyosema ndivyo ambavyo amesema, ila yeye aliongea kwa kifupi na kurifaya ile amri ya mahakama ya kwanza.
Aha, okay.
Kwa hiyo ninamtaka tu arejee aseme nini ambacho kwa maana ya upelelezi umefikiwa Kama ni hayo ambayo umeyasema, then huna sababu ya kuendelea kusaiti hivyo vifungu vya kisheria ili tuweze kutunza muda wa mahakama.
Aha. Okay, nashukuru. Kama kwa hiyo kama angalau umeeleza vizuri mheshimiwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa upelelezi umekamilika, faili liko kwa DPP, analisoma ili aamue.
Na, Katuga ni sahihi au sio sahihi?
Mheshimiwa, ni nadhani sijui hatuelewani. Yaani iko hivi, jalada lilirudishwa kwa further.
Ndio.
Last time ndio ilikuwa taarifa hiyo.
Yes. Ndio.
Ile further investigation imefanyika, jalada limeletwa kwa DPP kwa ajili ya kusomwa, kuamuliwa kwenda Mahakama Kuu.
Ndio.
Ndio kauli niliyoitumia mheshimiwa.
Okay, sawa.
Sasa yeye anachotaka mheshimiwa, hata kusomwa ni sehemu ya ile upelelezi, hata kusomwa mpaka tutakapo faili Mahakama Kuu ndio tunaiambia mahakama imeshakamilika tayari, nyaraka iko Mahakama Kuu, si ndio mheshimiwa?
Ni sahihi, ni sahihi. Yeah. Mahakama Kuu. Ni sahihi.
Lakini ukisema nilazimike kusema hayo, mimi nasema kwa mujibu wa vifungu,
Yeah.
Kama
ndio nilichokuwa nasema. Sasa yeye anataka hatua ipi? Anasema sasa hivi linasomwa ili kuamuliwa, tukishaamua ndio tunakuja kuiambia mahakama umekamilika na tumefaili Mahakama Kuu. Hivyo ndio sheria. Sasa mwanasheria atafsiri hivi vipande kwa
Yeah, ni sahihi. Ni sahihi.
asante.
Mnajua mnaongea lugha moja.
Nimeshakubali.
Yeah, sawa.
Nimeshakubali.
Okay.
Tumwachie DPP Mwakitalu asome jalada, tunakutana ili tuje tuambiwe baada ya kulisoma ameamua nini. I hope kusiwe tena na danadana ya ahirishwa ahirishwa ahirishwa.
mheshimiwa, ndio hayo sisi tulikuwa tunasema. Sasa
Ndio maana nimesema mnaongea lugha moja.
Sawa, ni sawa.
Mnaongea lugha moja.
Kwenye hiyo ni sawa sawa mheshimiwa. Kama tumefika hapo, jalada limekwenda, linasomwa, tukutane baada ya wiki 2 kaka.
Yeah. Yeah.
Unajua ndio maana alizuia
Nani? Asante.
Siku 14 zinaangukia tarehe 30, lakini shauri lije tarehe 1.
Sheria inaruhusu ndani ya siku 15.
1 Julai.
15.
Kwa hiyo tarehe 1 Julai
Sawa.
imekaa sawa?
Asante Mheshimiwa.
Imekaa sawa.
Okay.
So unaandika hiyo kesi yako. Unaandika kesi yako.
Unakuja kuacha
Bwana
sisi maafisa kutoka mahakama kuu ya chama tumegeuka ni maafisa kutoka mahakama kuu ya chama wote.
Chama kipo.
Najua kazi inafanyia